So mwanangu, kwenye swala la muziki, au unaweza ukaelezea watu muziki umeanza lini?
Bwana, mziki mimi ile serious kabisa mziki nimeanza 2019.
19.
Nimetoka kijijini kwetu huko kwa sababu kijijini kwetu kwa na mashindano mengi sana, nishashindaga shindaga sana. Kwa hiyo nikajiona da kama huko namba moja huko. Nikiingia tu town nakuwa namba moja.
Ulikuwa unawaza hivyo?
Kumbe ni tofauti kabisa. Town na vijijini vitu vili tofauti. Kwa hiyo nilipofika huku nilianza rasmi 2019. Kaanza kushiriki mashindano nini nini nini. Ndo hapo nilipoanzia, lakini nikaja nikamshukuru Mwenyezi Mungu nikakutana na babake Diamond.
Mwaka gani?
Hiyo 2019. Kwa hiyo nilikuwa kama na kismati fulani, ta ta ta.
Ndio ukakutana naye. Ukakutana naye.
Nikakutana na mzee afu wa moto kipindi kile. Kwamba da.
Kipindi cha 2019 alikuwa moto.
Mzee akaelewa kipaji changu akaanza kunisupport, support studio wapi wapi tunafanya vitu vingi nini nini.
Sorry. Huyo mzee Abdul yeye ndo alikuwa anakulipia sessions za studio.
Mzee Abdul ilikuwa simu tu bila hata kulipa. Yaani ilikuwa tu anapiga tu simu.
Ala?
Wao wanaongea na Babu Tifa, kuna kijana wangu anakuja msikilize. Kwa mimi ni kitendo tunatoka. Kwa sababu mimi nimekaa na Mzee Abdul pale kwake si chini ya miaka 3 au 2 nyumbani, kwa sababu kuna muda kodi nilifeli.
Nyumbani kwake kabisa.
Afu mzee nilikuwa yani alikuwa anaishi na mimi kama mtu na mtoto wake. Na mpaka this time 99% watu wanajuaga mimi ni mtoto wa mwisho wa Mzee Abdul.
Acha bwana. Watu wanajua ni mdogo wake Diamond.
Yani yani wanajuaga huyu mdogo wake Chibu. Lakini kwamba ni mzee tu ambaye mpaka leo yani tuna mimi dadi mwanangu.
Mwanangu.
Dadi tunasapotiana na ni support na namshukuru sana mzee, hajawahi kunitupa kwenye tatizo lolote lile.
Kwa ndo amekushika mkono mpaka hapo ulipofika.
Yeah. Ya mpaka hapa nilipofika na koni tulivyokutana na Mzee Abduli kaanza kwa simu moja tu, bwana nenda labda kwa Tundamani, napiga simu tu ta. Na kuna maproject mengi tu nilifanya na mastaa mpaka leo hayajatoka kutokana na zile issues zilizotokeaga mzee alivyozinguliwa kama kidogo kama akili iliumba, unajua ya kukataliwa na mtoto kitu kikubwa sana, unaona da inakuwaje?
Alipagawa kidogo. Mwanangu, hapo kuja kupata mtoto ashatoboa.
Ashatoboa inakuwa yani inakuwaje sasa?
Ni hatari.
Kwa mzee aliumba pale kwamba da inakuwaje yani. Kwa sasa pale ndo vitu vikaanza kudrop. Kwamba taratibu hiki kimefeli kimefeli kimefeli.
Lakini mpaka sasa hivi muziki wewe unauonaje?
Mziki mgumu bro. Ya, mziki mgumu, mziki unahitaji hela.
Muziki mgumu.
Kwa lazima uwe na sababu ya kufanya mziki. Lakini usipokuwa na sababu ya kufanya mziki, watu watakutumia kwenye sababu zao ili utoboe kwenye mziki. Sio, unanielewa?
Yaani umewekaje hiyo sasa hapo?
Yaani mziki lazima uwe na sababu.
Yaani mgumu.
Kwanza mziki mgumu. Na pia lazima uwe na sababu ya kufanya mziki.
Uwe na sababu. Sawa.
Usipokuwa na sababu ya kufanya mziki, watu watatumia sababu ya kufanya wewe utoke kwenye mziki.
Sawa. Sawa.
Sijui umenielewa?
Yaani inabidi nikuelewe.
Ya, kwa sababu usipokuwa na sababu ya kufanya mziki, kuna watu wana sababu ya wewe kwa kufanya wewe ufanye mziki.
Ya kukufanya wewe ufanye muziki.
Sasa je, upo tayari kwenye hizo sababu?
Hapana, mimi hapa siko tayari. Siko tayari kwa kwenye sababu.
Kwa hiyo ndo ukivuta taswira, kuna mastaa wengi walikuwa hawana sababu ya kufanya mziki.
Kwa watu wakatumia sababu kuwafanya wao kuwa wanamuziki.
Kwa watu wakatumia sababu kuwafanya wao kuwa wanamuziki na mpaka leo wanajulikana.
Sawa.
Kwa sasa sisi wengine tunaogopa hizo njia.
Aha.
Ndio maana mpaka leo
Okay, sorry. Kwenye muziki kuna njia zingine, yani kuna njia ambayo ni moja ya kunyoka, alafu kuna njia nyingine ya shortcut ambayo ni rahisi.
yani ukitaka shortcut bro, hata sasa hivi mimi ningetaka shortcut, sasa hivi star. Kwa sababu hao watu hapo yani wanakufuata kabisa, bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Tukuchukulie nyumba wapi?
Uchukulie nyumba.
Unataka gari gani yani utembelee? Bro, si unanielewa?
Nakuelewa.
Unataka nini yani tufanye yani kwamba wewe tuwe pale.
Uwe pale.
Ila je, hizi sababu zao wanazozitaka unaziweza?
Hapo kuna vitu hapo inabidi.
Na kuna vitu yani kwamba hii roho sasa ya kusema nifanye kwamba wanapotaka wao niwe star, unaweza? Kwa kuna sababu kama mbili hivi za wao kufanya hivyo. Kuna hizo na kuna nyingine ile kuwa star hewa. Yaani watu wanaona wewe brand huna kitu wewe.
Afu
Yaani haya hapo maisha, kwa sababu kuna mtu anatumia muda yani anatumia muda wako kufanikisha muda wake. Yani anatumia muda wako kufanikisha muda wake.
anatumia muda wake kufanikisha muda wake. Safi.
Kwa hiyo ukidelay katika maisha lazima upoteze. Maana kuna mablo wengi wameruzi. Mastaa siwezi kuwazungumza. Wengi yani wameruzi.
Sawa. Sasa wewe umejipangaje sasa, kwa sababu ndo msanii ambao unatafuta nafasi.
Yeah.
Umejipangaje? Kwa sababu tayari unavyoongea ni maana kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo umesoma kwenye game, si ndio? Sasa ni kitu gani ambacho unahisi umejipanga nacho kwamba hivi vitu ambavyo wanavifanya mimi sitaki kuvitumia, lakini natumia hii njia na nitahakikisha
Nitatoboa. Mimi kujipanga, na maana this time napambana kupitia biashara yangu ya kucha, na natamani siku moja ni brand biashara yangu iwe kubwa. Najua sasa ikishakuwa kubwa hapa nitakuwa na sababu ya kufanya mimi mziki, ili wale sasa ni wakwepo wanaotumia sababu za watu ili mimi nifanye
Mziki.
Kwa ndo maana na focus sana sasa hivi kwenye kucha.
Kwa sasa hivi mambo ya mziki kidogo umepunguza, una focus kwenye biashara.
Yaani na focus sana kwenye biashara kuliko mziki.
Hiyo akili kubwa sana.
Yeah, nataka ni focus nifike pa
Kwa mziki kwa sasa hivi sio rahisi kama
Mziki ni rahisi kama wanavyofikiria, ila ukiujua mziki sio rahisi kama wanavyofikiria. Si unanielewa hapo bro? Mziki kama wanavyofikiria, ila ukiujua mziki sio rahisi kama wanavyofikiria.
ni rahisi kama wanavyofikiria. Kwa mziki kuna ugumu wake, kuna urahisi wake.
Tunarudi kwenye kule kule. Mziki ni simple bro. Ukitaka shortcut.
Aha.
Na sio mziki tu, yani ya mafanikio yote ukihitaji shortcut, yani dakika mbili tu mbona bro.
Mafanikio yote
Na hata kama mimi hapo kama ningezihitaji shortcut, imani saizi sijui ningekuwa wapi.
tunabadilika.
Yani hata saizi ningeza au bro anipigia simu ya interview ngoja nimkatie. Au bro ananiambia masa interview ngoja ni ya nini, mimi nishafanya mambo makubwa, ma interview makubwa, sio unanielewa?
Ya nini? Makubwa manini?
Tusingefanya. Kwa hiyo hizo shortcut nazijua na mastaa wengi mpaka muda huu naweza nikwambia bro, mastaa wengi watumwa kwenye hizo shortcut walizopitia wao.
Hiyo kweli. Sasa wewe sawa, mastaa wengi ni watumwa.
Yeah.
Watu wanavyodai ni kwamba kwenye biashara yako, labda tuseme unategemea labda biashara ndio ufanye isimame, then ndio ufanye mziki sasa vizuri.
Yeah. Yeah. Nianze hatua moja na nyingine.
Sasa kwenye biashara pia kuna changamoto zake.
Yeah.
Kwaje changamoto za kwenye biashara? Za kwenye biashara ni rahisi kuliko za kwenye mziki.
Changamoto za kwenye biashara ni zile zile tu ambazo za watu wote.
Zinajulikana.
Unajua kuna zile za changamoto ambazo hazijulikani na changamoto ambazo za biashara zinajulikana kwamba biashara utaruzi, utasimama, utanyoka, utafanya hivi. Lakini hizo changamoto ambazo unazizungumzia za ustaa ni changamoto kubwa sana bro, ambazo zinaweza zikakuasili maisha yako yani. Ukaya ukaonekana mtu mwingine bro.
Ukaonekana mdudu yani.
Ukaitwa Juma, wao wanakuita Mwajuma.
Oh!
Si unanielewa bro?
Yaani
Yaani wewe huku mtaani watu wanajua huyu ni Juma. Lakini wao sasa wakufanya ufike pale wanakuita Mwajuma.
Dang. Oe.
Sure, bongo noma.
Acha ninywe kidogo. Yaani watu watakao kufanya wewe uwe star wanakuita Mwajuma, halafu mimi ambaye wewe ni mwanangu na kufahamu na kuita Juma.
Kwa Mwajuma, ila wale sasa mashabiki zako huyu Juma.
Kwa kuna kwa watu wawili pale.
Watu wawili tofauti. Ndio maana hata kama unamfuatilia bro Chidi Benz anaongeaga fact sana, ni kwa sababu anaelewa maisha hayo na imani anajua yani kwamba kitu gani kinachoendelea. Lakini Chidi Benz kama una akili ndogo huwezi ukamuelewa yule mshikaji, lakini kama una akili nyingi unamuelewa nini anamaanisha.
Sure.
Watu wanaweza kukuita Juma, mashabiki Juma, Juma wewe bala, lakini kuna watu wanakuita wana wamekusave kabisa Mwajuma, yani si mmoja wa Mwajei njoo.
Watu wachache tu. Mwajuma. Yaani
Yani chapu, yani njoo. Kwa hiyo yani njoo, yani
ukaitwa leo Mwajei uje. Alafu mimi nakuita Juma wewe.
huku unaonekana Juma, kumbe kuna watu wanakuita wewe Mwajuma. Unaelewa bro? Hizo ni shortcut. Watu wanataka uwepesi, wanataka urahisi, Ila wakikaa kwenye interview hivi anaongea mtu, bwana mimi nimepitia maisha magumu sana mpaka kufika hapa.
Urahisi. Watu wataka
Yaani nime hustling dad, unajua nini?
nimehaso.
Kumbe sio. Yaani sio, yani kwamba wengine wanafanya kuzungumza kabisa. Oh, ndo muda wa Mungu. Sio kweli.
Wanaongea kabisa hiyo kauli ya.
Sio kweli kwa sababu 99% vipaji viko mtaani. Ambavyo vinaogopa kufanya hizo shortcut. Lakini hawa ambao wamebutua ni vipaji vya kawaida, lakini wale waliosababishia vile ndio wanawafanya wawe vile wakubwa.
Mwanangu kiukweli kwenye mziki mwanangu changamoto ni nyingi.
Yeah, sure bro.
Mimi nashukuru kwanza umeongea hivyo vitu. Sasa nilikuwa nataka tufunge na tuambie watu kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza ukakomaa ili uweze ku
Yeah. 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 Yaani kikubwa ni kuamini kwanza kwa Mungu.
cha kwanza.
Cha kwanza. Pili ni kupambana ili ufanikishe kile ambacho unakilenga.
Sawa.
Kwa sababu unaweza ukaamini pia kwa Mungu afu vile vile ukawa upambani.
Hiyo ni mbaya.
Lazima ni mbaya ni kwamba Mungu atanisupport, atanisaidia nini, afu unataka mseleleko.
Ukazi. Machapo hapo.
Watu wanakutengeneza fresh. Kwa hiyo kikubwa ni kuamini, kupambana, kwa sababu kila mtu ana ndoto zake.
Sure.
Ila tu sisi ambao tunachelewa kufikia vile vitu tunaamini sana kwamba Itafika.
Muda.
Mimi mwenyewe nitafika pale. So kutumia eti mtu nimnyenyekee, mtu sio aniite hivi, mtu anifanyie hivi, mtu inakuaje?
Inakuwa sio kweli.
Lakini wasiamini hivyo vitu, wanaona mbona kama nachelewa? Inakuaje sasa hivi labda na miaka fulani afu sijabutua. Afu kuna doni tu kanipigia simu, kuna kitu fulani simple tu mbona watu hawajui.
Rahisi.
Yaani fresh tu, ngoja nikafanye.
Kwani
Wale ndio wanapiga shortcut, dakika mwisho wanakuwa watumwa. Yaani mtu tena unakuwa unajua ukishaingia katika vile vitu vingine kutoka inakuwa ngumu tena.
Sawa mwanangu, mimi nashukuru sana kwa muda wako, umetisha kinoma noma.
Yeah. Bana bless sana bro. Yeah.
Nimeenjoy life yako ya kuwa king'asti, kuna muziki hapa tena umetisha. By the way, hii hapa interview itakuwa inapatikana kwenye YouTube channel yetu ya Kumekucha Media. Make sure subscribe na mgusa alama kengele uweze kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Mwisho wa interview hii ndio mwanzo wa interview nyingine, au sio bana?
Yeah.
Sasa na ujumbe kidogo, atakayetoka wa mwisho duniani hakikisha anazima taa. Sisi tunaondoka.